Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema kuwa Marekani kwa sasa inaizuia Israel kutekeleza mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Iran, akieleza kuwa Washington ina hofu hatua hiyo inaweza kusababisha mzozo mkubwa wa kikanda na kuyumbisha soko la mafuta duniani. Akizungumza katika mahojiano na kituo cha television cha mrengo wa kulia cha Channel 14 cha Israel, Katz alisema Israel ilikuwa tayari kushambulia malengo yanayohusiana na sekta ya mafuta ya Iran, lakini Marekani haijatoa idhini kutokana na wasiwasi kwamba Iran inaweza kujibu kwa kushambulia nchi jirani zinazozalisha mafuta au miundombinu muhimu ya nishati katika eneo la Ghuba. "Tunataka sana kushambulia malengo ya nishati ya Iran. Marekani haikubaliani na hilo kwa sasa kwa sababu ina hofu kuwa Iran inaweza kushambulia nchi jirani na kusababisha mgogoro wa mafuta duniani, alisema Katz. Kauli hiyo ni miongoni mwa maelezo ya wazi zaidi kutoka kwa viongozi wa ngazi za juu wa Israel kuhusu nafasi ambayo Marekani imekuwa ikichukua kwenye kupanga na kuratibu operesheni za kijeshi dhidi ya Iran. Ingawa Washington imekuwa ikiipa Israel msaada mkubwa wa kijeshi, kiintelijensia na kidiplomasia, inaonekana pia imekuwa ikijaribu kuzuia hatua ambazo zinaweza kugeuza mapigano yaliyopo kuwa vita kamili vya kikanda. Sekta ya nishati ya Iran ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi hiyo. Mauzo ya mafuta ghafi na bidhaa za petroli yanachangia sehemu kubwa ya mapato ya Tehran pamoja na fedha zinazotumika kuendesha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijeshi. Kwa mtazamo wa Israel, kuharibu miundombinu hiyo kungeweza kuipunguzia Iran uwezo wa kufadhili shughuli zake za kijeshi na kupunguza uwezo wake wa kuendeleza vita kwa muda mrefu. Malengo ambayo Israel inaaminika kuyatazama yanaweza kujumuisha visima vya mafuta, mitambo ya kusafisha mafuta, vituo vya kuhifadhi mafuta, mabomba ya kusafirisha mafuta, vituo vya kusafirisha gesi asilia na bandari zinazotumika kuuza mafuta nje ya nchi. Kushambuliwa kwa miundombinu hiyo kungeweza kusababisha uzalishaji wa mafuta kupungua kwa kiwango kikubwa na kuathiri mapato ya Iran kwa muda mrefu. Hata hivyo, Marekani inaonekana kuamini kuwa faida za kijeshi zinazoweza kupatikana hazilingani na hatari zinazoweza kutokea. Endapo Iran ingeamua kujibu kwa kulenga miundombinu ya mafuta ya nchi nyingine za Ghuba, uzalishaji wa mafuta duniani ungeathirika kwa kiasi kikubwa. Mataifa yanayozalisha mafuta kama Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Kuwait, Qatar yana miundombinu muhimu ambayo inaweza kuwa katika hatari ikiwa mzozo utaongezeka. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa Iran pia inaweza kujibu kwa kulenga meli za mafuta katika Ghuba ya Uajemi au karibu na mlango wa bahari wa Hormuz. Njia hiyo ni moja njia muhimu zaidi za usafirishaji wa mafuta duniani, ambapo sehemu kubwa ya mafuta yanayouzwa katika soko la kimataifa hupitia kila siku. Kuvurugika kwa usafiri katika eneo hilo kungeweza kusababisha uhaba mafuta katika baadhi ya masoko na kupanda kwa gharama za usafirishaji na ongezeko kubwa la bei za mafuta duniani. Hali hiyo sasa ina maana kuwa operesheni yoyote kubwa dhidi ya Iran inaweza kuwa ndefu, ngumu na yenye gharama kubwa zaidi kwa pande zote. Kauli za Katz zinaonyesha kuwa licha ya ushirikiano wa karibu kati ya Marekani na Israel, bado kuna tofauti katika namna ya kutathmini kiwango cha nguvu kinachopaswa kutumika dhidi ya Iran. Israel inaonekana kutaka kuongeza shinikizo la kijeshi kwa kulenga sekta ya nishati, wakati Marekani inajaribu kuzuia hatua ambazo zinaweza kusababisha vita vya kikanda, kuvuruga usambazaji wa mafuta duniani na kuongeza msukosuko wa kiuchumi katika masoko ya kimataifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.